Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanajiuliza Diamond Platnumz inakuwaje? Kwa mfano leo hii Zuchu akiingia kule kwa Diamond Platnumz akikutana na maneno kama hayo, na hisi Zuchu atajisikiaje? Na this time kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sehemu ambayo Zuchu atakwenda basi moja kwa moja Diamond Platnumz na yeye atakwenda huko. Hivyo watu wengi tulihisi kwamba pengine sasa hivi Diamond Platnumz ameridhia kabisa na anahitaji kumfanya Zuchu kuwa mwanamke wa ndoto yake, kuwa mpenzi wake, kuwa mke wake. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania wengi tumehisi, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz ni kama ametulia, na ndani ya miaka miwili hivi hatujasikia skendo yoyote ya Diamond Platnumz kwamba anatembea na mtu nje na vitu kama hivyo. Lakini leo hii kuna maneno mapya kabisa ambayo Diamond Platnumz ametupostia kupitia Instagram. Ameposti hapa picha na kuna wimbo ambao unaimba hapa, na huu wimbo ni kama ujumbe, anatuambia kwamba sasa hivi anatafuta mwanamke na huyu mwanamke awe na sifa zifuatazo. Kwanza kabisa awe ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli, lakini pia awe mwanamke ambaye ana mahaba ya kweli kitandani, lakini pia anasema kwamba huyu mwanamke itabidi aweze kuwa proud na chochote, awe proud na chochote ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz amepost kupitia akaunti yake ya Snapchat, na hapo watu wengi wanajiuliza kwamba sasa hivi tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mpenzi, sasa inakuwaje anasikiliza wimbo wenye ujumbe wa kutafuta mwanamke mwenye hizo sifa? Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anashangazwa, na watu wengi wanasema kweli Zuchu ana kazi leo hii, anaamka vizuri kabisa na kesho yake anakuta Diamond Platnumz amemtibua na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja ni jambo ambalo limetushangaza sana, na unahisi mwanamke wa aina hiyo Diamond Platnumz anamaanisha nini? Kwamba anahitaji mwanamke kutoka Tanzania tena au kutoka nje, nchi za nje, kwa sababu sasa hivi kwa asilimia kubwa kabisa Diamond Platnumz anashinda huko Italy, atashinda South Africa na nchi mbalimbali. Bana, jambo hili limeleta maswali na watu wengi bado wanajiuliza kwamba imekuwaje. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.